Umheshimu mamako, umtukuze mamako kwa kiwango kile, mwalimu wako umpe taadhima. Hizi kutukuzana lazima tuweze kutukuzana, lakini kwa heshima ambayo yastahiki. Mkubwa wako umheshimu, pia umpe taadhima, umpe na heshima. Wazi. Kuna kuogopa shekhe, la takhafu illa Allah, kuheshimiana lazima. Hakuna kuogopa ila kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sidhani mimi namuogopa yule, muogope Allah, na muheshimu yule. Sifanyi hili kwa sababu namuheshimu yule, sifanyi hizi kwa sababu namuogopa yule, nafanya hili kwa sababu babangu namuheshimu. Mfahamu, namuheshimu babangu, cheo cha babangu, cheo cha mamangu naheshimu, lakini siogopi. Mfahamu, la takhafuna illa Allah, la takhshawna Allah, la isha nini yakhshawna Allah, iko ile kitu aya kwambia, mfahamu, hawagopi ila kumwogopa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwafahamiana heshima, lazima tuheshimiane daraja, na Mungu kaziweka daraja, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin. Mafahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia hata katika mitumi amewapa daraja, mafahamu, hawako daraja moja wale mitumi, wengine ni zaidi, wako tukufu zaidi, mafahamu, kaweka kiwango. Kwa hivyo tuwatukuze wastahiki wa kutukuza, akrimul ulamaa fa innahum warathatul anbiya, na wengine na wengine walo daraja walipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wahibbu ahli baiti rasulillah. Lu'ina alladhina kafaru, mfano wamelaaniwa, alladhina, wale ambao kwamba kafaru, walokanusha, min bani Israila, katika bani Israila, ala lisani Dauda, wakalaaniwa kwa ulimi wa Daud, mfano wa Isa ibn Maryam, na Isa bin Maryam. Dhalika, hilo kwa kulaaniwa huko ni kwa sababu gani? Bima asau, ni kwa sababu yale walioasi, wakanu yatadun, wakawa ni wenye kutupa mpaka. Fahamu? Lu'ina alladhina, wamelaaniwa, alladhina, wale ambao kwamba kafaru, wamezokanusha, min bani Israila, kutokana na bani Israila alyahudi. Israila hapa ni Mayahudi. Walilaaniwa kwa vipi? Ala lisani Daud, walilaaniwa kwa ulimi, mfahamu Nabii Allah Daud aliwalani ala lisani Daud. Wa Isa bin Maryam, pia vile vile Isa bin Maryam aliwalani. Dhalika, hilo kuwalani ni kwa sababu gani? Bima asau, ni kwa sababu yale walioasi, fahamu. Wakanu yatadun, wakawa wao ni wenye kutupa mpaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu ni Bani Israila. Hapa tuambia kwamba Bani Israila wamepewa laana, na laana ni kuepushwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu hakupi rehma zake, ni Mwenyezi Mungu huwa na ghadhabu na wewe, na sakhti wewe, na hasira yako, hasira kwako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lile jambo ambalo kwamba ulilofanya limezomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa ni vipi? Katika miongoni mwa dhambi yao ni yale ambayo kwamba walifanya itidai yawm sabti, walifanya itidai, wakafanya kuasi siku ya Jumamosi, mfano mpaka hiyo iko Sabato, watu wa Sabato, siku ya Jumamosi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mtihani hapa Banu Israila kwamba siku ya Jumamosi usende mukava. Unajua kukava, eh? Kuva, mfahamu, eh? Ndio. Eh? Sisi tuna kuva, sio kuvua. Sisi ni kuva, kuvua. Kiswahili haya, kuvua, nenda kave, nenda kavue. Haya, kwenda kuvua, siku ya Jumamosi msivue, mfahamu, kuvua nguo, mfahamu,
Jinasi. Jinasi kuvua.
Jinasi, haya.
Anajitetea huyo, anaambia jinasi amenitetea huyo, mfahamu. Wakaenda wakafanya hila, mfahamu, wakaenda wakafanya hila. Siku ile ya Jumamosi wakafukua mashimo makubwa, hawakufa sio, hawakuvua, wakafukua mashimo makubwa makubwa ndani ya maji ili wale samaki wakiingia wasitoke tena. Siku ya Jumapili watakuja tavua. Fahamu? Je, wamevua siku ya Jumamosi? Fahamu, hatukuvua siku ya Jumamosi. Ndio hila walifanya hilo. Wakawa siku ile ya Jumamosi ufukua mashimo makubwa ili samaki akiingia pale asiweze tena kutoka. Mpaka Jumapili wakaja wao wakasa pale, wako wamebakia pale pale, hawezi kutoka tena, na maji yameshafuma. Wakati mwingine watoa wale, tumevua siku ya Jumamosi, hatukuvua. Hila hiyo walimfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Hiyo ndio miongoni mwa madhambi ambayo kwamba walioyafanya. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahamu, akawapa laana. Na pili ambapo kwamba kawazidishia kuwapa laana baada ya kule kuasi, mfahamu, baada ya kule kuasi, kanu, na walokuwa la yatanahauna, hawakatazani, am munkarin, na ule munkar, faalu, waliofanya. Mafahamu? Kanu, walikuwa, la yatanahauna, hawakatazani, am munkarin, na ule munkari, faaluhu, waliofanya. Mfahamu? Yatarifuna bihi qubhun wa udhmu dhararihi, na udhmu dhararihi. Asema hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna awwalu ma dakhala an-naqsu, mwanzo ya kuingia upungufu na kupata laana na kuharibikiwa ala bani Israila, annahu kana ar-rajulu, yakuwa mtu, yalqi rajula, kutana na mtu, fayaqul ya hadha, e hadha, e wewe manake, e huyu, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wada, wacha, ma tasnau, hilo lifanyalo kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu la yahillu laka, si halali kwako wewe. Thumma yalqahu min alghadi, kisha hutana naye siku ya pili, wa huwa ala halihi, na ule bwana uko katika hali ile ile ya kuasi, fala yamna'uhu dhalika, hamziwi tena, uangalia tu, umefahamu. Vile vile akawa ni rafiki yake, an yakuna akilahu, umefahamu, akawa ni mlaji wake, manake wanakula pamoja, washaribuhu wakaiduhu, mafahamu, wakaidahu washaribahu, manake ni mtu anakula pamoja, wanasimama pamoja, watembea pamoja, wanakula pamoja. Falamma fa'alu dhalika, walipofanya hilo, daraba Allah, Mwenyezi Mungu aliwapiga kuluba baadhihim baadhihim, kulibonyoza baadhi yao, wafahamu. Walikuwa la yatanahauna an munkarin fa'aluhu, wakitangamana na wale ambao kwamba wenye kuyafanya yale, baada ya kumwambia, lakini anatembea nao, kuna nao upomayo. Ndio tukaambiwa kwamba wale waliowakataza wale Bani Israila na kuvua samaki waligawanyikana vikundi vitatu. Kikundi cha kwanza ni kile cha luasi. Kikundi cha pili ni kile ambacho kwamba kiliwakataza na kule kuasi, lakini kikawa kiko pamoja na wao. Kikundi cha tatu pia vile kikawakataza, lakini wakawapuka wale ambao kwamba walikuwa wao hawakusikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoita adhabu yake, mafahamu wadhihin, alipoita adhabu yake aliwakusanya wale walioasi na wale ambao kwamba walikaa pamoja nao, wale ambao kwamba waliwapuka, fahamu, wakahifadhika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ni hivyo hivyo, ukiwa umemwona mwenzako na umemkataza maovu, hataki kusikia, hataki, kwa hivyo kitu kikubwa umwepuke, mafahamu, baada ya kumkataza, baada ya kumwelekeza, baada ya kumwelezea, baada ya kumwambia maneno, hajakusikiliza, kila ukimwelekeza hakubali. Kwa hivyo bora umwepuke mtu kama ule. Mafahamu, hiyo ni miongoni mwa njia ya kukataza maovu pia, mafahamu.
Na ndio ile alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi. Mafahamu? Hii ni wale tukaambiwa na wanazuoni nani, umarau mafusultanu, wenye ni baba wa mwanawe, mafahamu, ustadhi kwa mwanafunzi wake, wale wanasatwa ile ya kumkataza kwa mkono wake, kumchapa, kumtia adabu. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini mfahamu eh? Kwa ulimi ni wale ambao kwamba hawana satwa hiyo, mfahamu eh? Ni wale ambao kwamba tena wenye kutumia kwa ulimi wake kwa haya hivyo. Kwa hivyo namna wewe siwezi mimi na wewe sawa sawa, siwezi kukupiga, siwezi kufanya yote, ni maneno. Tumefahamiana vizuri, nikueleze, hukunisikia basi mwepuke. Fabiqalbihi, ndio hiyo fabiqalbihi, sio moyo unamchukia naye, afahamu atakuwa sio hujamchukia. Na dalili ya moyo kwa humchukia ni kuliwacha lile jambo, fabiqalbihi, mafahamu. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu, akawaongoza akawaangamiza wa kule maasia. Tumefahamu kwamba maasia ndiyo yenye kuleta balaya, mafahamu, ndio yenye kuleta dhiki, ndio yenye kuleta hofu, ndio yenye kuleta fadhai, ndio yenye kueleza matatizo ya kimaisha, uzito wa kimaisha kwa sababu ya maasia. Kwa hivyo lazima watu wakatazane yale munkari na kuamrishana mema. Mafahamu, asema Imam al-Qurtubi katika tafsiri yake anazungumza hivi: kila mji ukiwa na mambo mane, basi watu hao ni wenye kuhifadhika na balaya na ni wenye kuwa na maisha mazuri, maishatan raghada. Akasema kwamba ni kwanza katika mji akapatikana imamun adilun. Hayako haya tena, mfahamu. Kitu cha kwanza ni imamun adilun, apatikane imamu mwadilifu, wa alimun, na mwanachuoni ye mwenyewe ala sabili lhuda, uko katika njia ya sawa na uko katika kuelekeza watu sawa. Wa alimun ala sabili huda, na mwanachuoni alio katika njia ya uongofu. Kupatikane wa mashaikh yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, mfatikane na watu ambao kama yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, mafahamu. Wa nisaun masturat la yatabarrajna tabarruj aljahiliya, na wanawake wenye kujistiri. Haya mambo mane. Ya kwanza ni imamun adilun, mafahamu, kupatikana imamun adilun. Ya pili ni alimun ala sabili lhuda, ye mwenyewe uko katika njia ya usawa na kuhimazisha watu kusoma. Ya tatu ni mashaikhi yaamuruna bilmarufi wa yanhauna anil munkar, wenye kuamrisha mema na kukataza. Ya wapo wawepo watu kama hao, mafahamu. Ya nne wanisaun mastur, yako tena saizi wanisaun masturat, mfahamu. Leo nisaun auratu, mfahamu, kasiyatun ariyatun, mfahamu, kama alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mfahamu. Wadhihi, wanawake watembea uchi, hakuna tena masturat kule kutembea kwao, mafumo. Basi akasema vitu hivi vine vikipatikana, basi insha Allah taala mji kama ule utakuwa na neema, watahifadhika na balaya, utakuwa na maisha raghadan yalo mazuri. Mwenyezi Mungu ataondosha hofu, mwandishi ataondosha fadhai, watawapa itminani katika nyoyo zao. Tayeb, labisa ma kanu ya'malun. Tumefahamiana, labisa ni ubaya, ma kanu, yale ambao kwamba walikuwa yaamalu yafalu, walo yafanya ni ubaya, waelewe yafanya nawe ni yapi? Ni yale munkari, mfahamu, al-amru bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkari, mfahamu. Hizi ni ndio kiwamo, mfahamu, cha dini. Ikikosekana hizi vitu ziwili, basi hatari. Kama alisema Habibi Abdullah bin Ali al-Haddad, akasema al-amru bil ma'rufi Wanahi anil munkari min a'zami sha'airi din, ni katika miongoni mwa matukufu ya sha'airi din, tangavu za dini hizi ziwili, al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Bihima, kwa haya mawili, mafahamu yakikosekana, kwa haya mawili ndiyo salaha sha'ani, kutengeza jambo, mambo kutekenea, mwenendo kamzuri, maisha yakawa mazuri, wazi yote haya. Wabihi malima, kutokomeza hizi, tusifanye kazi hii, tusiamrishe mambo wala tusikazane mabaya. Taatalu huquq, zitaondoka haki. Mfahamu, mwenye nguvu atamwonea asiokuwa na nguvu, dhaifu ataonewa, huyu haki zitachukuliwa. Wadhihin, ulimwengu utaharibika. Wa yakhfa alhaqu wa yadhharu albatil, haki itapotea, itastamana, itapotea. Wa yadhharu albatil, na batili itadhihiri. Mafahamu kama tuonao wakati tulio nao sisi. Na hii ndio sifa yetu Waislamu, na ndio tumepewa sifa kama hii na Mwenyezi Mungu, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Mfahamu, ndio sifa yetu tuliopewa na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni sisi ni umma ulo bora katika kazi yetu. Bora ni amru bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkar. Na katika watu wafanya al-ma'rufu wa nahyi 'anil munkari, walimu pia wanasomesha. Kule kusomesha ndio au amru bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkar. Sasa tunawafundisha watu tufanye hivi, twende hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ile ni amru bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkari khasa, mafahamu eh? Na wale wengine hatuwatabiliki, lakini mwalimu pia ni al-amru bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkari, mafahamu eh? Yeye anaamrisha mema na kataza maovu. Sikulu kusomesha na kuelekeza, sio unakusomesha dini na kusomesha hii hapa, fanya amru bil ma'rufi wa nahyi. Tena mwalimu siku zote wa ni amru bil ma'ruf wa nahyi daima dawama, mafahamu eh? Kiingia darasani yeye ni amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, mafahamu wazi. Lakini siku hizi walimu wa siku hizi husomesha msimamo, hawasomeshi elimu. Salli alayhi. Walimu wa siku hizi, madarisi za siku hizi zinasomesha misimamo, hazisomeshi elimu. Sijui mmenielewa? Mfahamu eh? Tumekuwa kusomesha misimamo, hatusomeshi tena elimu. Mfahamu eh? Msimamo wenu ule, ukiingia darasa, ukiingia madrasa fulani ule utasikia mwambia hii bid'a, tauhid, fanya hivi. Sasa ni tumekuwa ni ukija huku basi uko vipi hivi, tarika hii ifanye hivi. Sasa tumekuwa kusimamisha ni misimamo. Wafahamu? Tayeb, hatusomeshani tena zile elimu kwa wengi. Kuna durusu fulani, kuna madarasa fulani kazi yake ni at-tauhid washirki wal bid'a. Sijui mnaelewa eh? Ni at-tauhid washirki wal bid'a min awalihi ila akhirihi. Mfahamu? Kusomesha hivyo. Sasa ile kusomesha msimamo wa kwamba ukitoka uwe hivi, sio elimu. Mfahamu? Elimu ilipotea. Elimu ilisomeshwa na wa zamani, wako watu mpaka sasa, lakini kwa wingi wetu sisi, mfahamu, tunasomesha misimamo, hatusomeshi elimu. Labisa ma kanu yafaluna, ni uovu ambao kwamba wale walio wengi sana, mafahamu, ni wabaya sana, fasiqini. Tuendelee. Tara kathiran, utawaona wengi, mfahamu, minhum, katika wao. Tara kathiran, utawaona mengi, minhum, katika wao. Tara kathiran minhum, utawaona wengi, minhum, katika wao, wale Bani Israila, yatawallauna, wanawatawalisha, alladhina, wale ambao kwamba kafaru, walokanusha, ukafanya wao ndio watawala wao, ndio wapenzi wao, ndio wanusuru wao, ndio tegemeo lao, ndio wapenzi wao, ndio wafuasi wao. Umefahamu eh? Umefahamiana? Inna tara kathira minhum, utaona wengi katika wao, yatawallauna, wanawatawalisha, Alladhina, wale ambao kwamba kafaru, wamezokanusha, wafahamu wa mushrikina, wale wengine na kafirina na mushrikina, hawa Mayahudi wakiwatawalisha mambo yao kama tumezungumza, kwa kuwategemea wao, kwa kuamili wao, kwa kuwanusuru wao, kwa kufuata wao, kuwa na mahaba wao na wao, ili wafahamu wadhihi. Na hapa pana wilaya na muamala, wilaya na muamala. Sisi tumeziwiwa wilaya, kuwatawalisha kama hayo, tukamili wao, tukamili kwa wao, mapenzi yetu yakawa ni wao kuliko upenzi wako kwa mwenzako Muislamu. Ukawa ule ndio mpenzi wako, yule asiokuwa Muislamu akawa ndio mpenzi wako, ndio mtegemea wako, ndio mfuasi wako, ndio msikilizi wako, ndio. Lakini Muislamu ukawa wewe huko kabisa, ukawa huko ni dhofi, kule ni kuwa, huko ni dhofi, kule ni kuwa, ukaumimili kule zaidi, hapo ndio umekatazwa kufanya hivyo. Lakini mimbabil muamala kama tulioeleza, mimbabil muamala hujakatazwa. Hapa ni mimbabi ya tawalli, mfahamu, ni mlango wa kuwatawalisha wao, kuwategemea wao, kuwapenza wao kuliko kumpenda Waislamu, mfahamu, kuwanusuru wao zaidi kuwanusuru Waislamu, ukamili kwao zaidi, mfahamu. Pengine wakati kwa nasiri huku za Waislamu kapekee wao, hapo ndio tumekatazwa sisi Waislamu. Lakini hatukataza kufanya muamala na wao, mfahamu, hatujakatazwa kama tumezungumza, shirikiana nao katika kazi, biashara, hata urafiki, lakini urafiki wa urafiki tu, sio wa urafiki, mfahamu, sio ule urafiki ukatawarisha kile jambo. Ni rafiki yako basi mnasikilizana, mfahamu. Hata tumezungumza hata kwenye harusi yake aweza kuwa kama rafiki yako ni Mkristo, maadamu hatakuja mambo ya haramu, mfahamu, na rafiki yako Mkristo, hatujakatazwa kwa msikiri yako Mkristo, usimtawalishe mambo yako, usimpende yeye kuliko kumpenda wewe Muislamu, ndio tumekatazwa sisi. Lakini kuamiliana naye biashara, kwa pamoja na yeye, kufuatana naye, harusi yake tunaweza kwenda, mafahamu, tukialikwa, maadamu hakuna chani cha haramu ndani ya ile harusi, mafahamu. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, ni ubaya ile ambacho kwamba kimezotanguliza kutanguliza wao anfusuhum, nafsi zao, mafahamu, kimezowatanguliza wao nafsi zao, mfahamu. An sakhata Allahu alaihim, nani hizo waliokutanguliza ni kipi? Ndio an sakhata Allahu alaihim, an wa ma badahu fi tawili masdari. Haya ni nini? Sakhta, mfahamu, wadhihini, kimetangulizwa, umetangulizwa an sakhita Allah, an wa ma ba'da fi tawili masdari sakhta, mafahamu, wadhih, an sakhita, sakhta nabisa ma qaddamat lahum anfusuhum sakhta Allah, mafhumu, sio wametanguliza kutanguliza nafsi zao, kutanguliza kutanguliza nini? Sakhta Allah, sio mafulun, sakhta Allah, ndio mafulu, wametanguliza nafsi zao, anfusuhum ndio faili, sio maqaddamat lahum anfusuhum ni faili huyo, mfahamu, zimetanguliza kwa hizo nafsi zimetanguliza kutanguliza nini nafsi? Sakhta Allah, hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil adhabi hum khalidun, na katika adhabu wao ni wenye kukaa milele. Iko waliokitanguliza kuwatawalisha hao makafiri, wakawafanya wao ndio mapenzi wao, wakafuata wao, wakawa chini yao, wakawapenda wao kuliko kuwapenda wengine. Walau kanu yu'minuna billahi, lau kwamba walikuwa wao, walau kanu, lau kama walikuwa yu'minuna billahi, mfahamu wazi, wana hakika, walau kanu, lau kama walikuwa yu'minuna billahi, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wa nabii, na kumwamini Mtume Muhammad, hakika ya kumwamini, wama unzila ilayhi, na kile ambacho kwamba kimezoteremshwa, kuteremshwa nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mattakhadhuhum awliyaa, Hao wachukua wakafanya ndio mawali wao. Hiyo imeonyesha kwamba wao hawana imani, imani ya hakika. Ainao imani ya hakika anawapuka hawa katika kuwategemea. Mfano, ikiwa ni dola tena isiyokuwa Kiislamu, basi hapo pano tunafanya mudahana, sallu alayhi, mfahamu eh? Ikiwa tena dola isiyokuwa ya Kiislamu, mtawala na mambo, basi hapo tena tutafanya mudahana, illa an tattaqu minhu tuqah, mfahamu, tutafanya takia, sallu alayhi, mfahamu eh? Tutafanya takia. Kama siku moja alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akagonga. Alipogonga Mtume akauliza nani? Akamwambia ni fulani. Mtume akamlani, mwana fulani, mwana hivi hivi. Alipofungua mlango kumwona ule bwana, kapokea vizuri, kashika naye akaingia huko. Baada ya kutoka, Sayyidatuna Aisha anamwambia Mtume, mbona nimekuona mafama, eh? Nimekuona wewe huyu bwana kama ukimlani mlani ukimsema sema vibaya, leo akifungua mlango wewe umempokea vizuri. Akamwambia ndio. Nyuso zetu huwabashashia wao, lakini nyoyo zetu huwalani. Sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio angula mudahana, eh? Hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyoyo shasha, nyuso zetu wafanya bashasha, lakini na nyoyo zetu huwalani. Mafahama, ndio hivyo. Nafikiri tumefahamiana. Matakhadhuhum awliyaa walakinna kathira minhum, lakini wingi katika wao fasiqun, ni wenye kutoka katika toa ya Mwenyezi Mungu, mafasiki. Inshallah leo tumekwenda nyingi kidogo, watu wamefurahi. Sasa siku hizi tutakwenda nyingi nyingi kidogo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.